الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. جاء عند الإمام مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحابه يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس من وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Amepokea Imam Muslim hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaelezea kwamba hakuna ma min nabiyin ba'athahu Allah, hakuna au hakuwa mtume yoyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma fi ummatin qabli, katika umma uliokuwa kabla yangu. Yani kwa maana hakuna mtume yoyote yule min ladun Nuh au min ladun Adam, tokea zama za Nabiyullah Adam. Yani hakuna nabii yoyote tokea zama za Nabiyullah Adam alayhi salatu wassalam, au kama ni katika risala kuanzia kwa Nuh alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashabu, isipokuwa lazima atakuwa katika umma wake kuna wale ambao ni hawariyun, kuna wale majemedali, wale ansar na wale maswahaba. Nini kazi yao? Wale ambao wanakuwa ni sapota ya huyo mtume aliyetumwa, yaakhudhuna bisunnati, kazi yao ni kuchukua sunna zake, zile sunna ambazo anazifundisha huyo mtume, wao wanazichukua. Lakini si hivyo tu, wayaktaduna biamri, pia wao wanakuwa ni wenye kufata amri yake.
Wayaktaduna bi amri, wao wanakuwa ni wenye kufuata amri yake, yani zile amri zote ambazo anazitoa na makatazo yote na yale maelekezo yote ambayo huyo mtume anayatoa, wao wanayafuata na wanayafanyia kazi. Wayaktaduna bi amri. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, wale majemedari na wale mitume wataendelea miaka, wataishi mpaka wataondoka, kitakuja kizazi cha watu wengine. Hao watu wengine ambao wanakuja baada yao, yaquluna ma la yafalun, wanayasema yale ambao hawayafanyi, yani maneno yao yanapingana na vitendo vyao. Yale wanayoyasema siyo yale wanayoyafanya. Wayafaluna ma la yu'marun, na wanayafanya yale ambao hawajaamrishwa. Wameamrishwa kufanya hivi, wao hawafanyi, wanafanya jambo jingine ambalo hawajaamrishwa. Zile sunna alizokuja nazo mtume au nabii au yale maamrisho na zile irshadat alizokuja nazo nabii au mtume, wao hawafati. Yaquluna ma la yafalun, wanayasema yale wasiyoyafanya. Wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya yale ambayo hawajaamrishwa. Fanyeni hivi, wao hawafanyi. Wanaleta mambo mengine ambao hawajaambiwa, ndio yale ambao wanayafanya. Hasa mal wajibu? Wajibu kwa wale ambao wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatakiwa kupambana nao, na kupambana nao ni jihad fi sabilillahi azza wa jalla. Na ndio akasema alayhi salatu wassalam kuhusiana na watu hao ambao wameacha maelekezo ya Mtume, anasema faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, yule mwenye kupigana nao kwa mikono yake huyo ni mu'min, kwa sababu huo ni munkar, unatakiwa uondolewe kwa mikono kwa yule mwenye kuweza hivyo. Yule ambaye hawezi basi apigana naye kwa nini? Kwa ulimi, kwa kauli, aseme. Ndio akasema alayhi salatu wasalam, waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na mwenye kupigana nao kwa ulimi wake, kwa kauli yake, basi naye pia ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na yule mwenye kupigana nao na moyo wake basi ni mu'min, kwa maana akachukia kwa moyo, yani hana uwezo wa kuondoa ule munkar kwa maneno na wala kwa mkono, lakini nabakia kuondoa kwa moyo, kwa maana anachukia yale mabaya wanayoyafanya. Lakini kama atakuwa hajachukia kwa moyo, akastarsil, akaenda nao, au akafurahishwa na yale waliokuwa nayo, au akayaridhia, walaysa min warai dhalika min al-iman habat khardal, hakuna baada ya hizo hatua zote tatu katika iman punji ya mmea, yani hakuna hata ile punji ya imani haipatikani katika moyo wake kwa yule ambaye hajachukia kwa imani yake. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameona munkar, umetokea munkar, la budda an yuhdhara minhu, inabidi huo munkar utahadharishwe. Na miongoni mwa munkar ambao unatakiwa kutahadharishwa ni kila aina miongoni mwa aina za uzushi, albid'a. Bid'a pale inapokuwa imezuka bid'a katika zama zozote zile na katika sehemu yoyote ile, inabidi bid'a hiyo itahadharishwe. Na hayo maneno ameyasema al-Imam Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, anasema inna ar-rajula idha ibtada'a bid'atan, hakika mtu anapokuwa amezua bid'a, mtu anapokuwa amezua uzushi, yambaghi laha an tudhkara hatta tuhdhara, inatakiwa hiyo bid'a itajwe, watu waiseme kwamba hiyo ni bid'a na itahadharishwe hiyo bid'a, watu waseme kwamba kuna bid'a imezuka, bid'a kadha na kadha na kadha, lakini pia inabidi itahadharishwe, itajwe ili itahadharishwe. Haya ndiyo maksad. Na sisi katika muhadhara wetu huu biidhnillahi azza wa jalla tutazungumzia kuhusiana na bid'a iliyozuka kuanzia karne ya 4 na kuendelea, nayo ni bid'atul maulid, bid'atul ihtifali bil maulid, bid'a uzushi wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hii bid'a ndiyo ambayo tutaweza kuielezea katika hizi majalis zetu ili watu wapate kufahamu, kwa wale ambao walikuwa hawajafahamu kama ni bid'a, na sisi tutoe mchango wetu katika hilo kwamba ifahamike bid'a hii. Na hii bid'a kuna adilla nyingi mno za kufahamisha ubaya wa bid'a hizi au ubaya wa bid'a hii, bid'a ya kushirikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na adilla nyingi, lakini sisi katika hizi majalis au hii majlis tutataja baadhi ya adilla za aina kama 6 mpaka 7, adilla za aina 6 mpaka 7 ambazo zinabainisha kuhusiana na uharamu na huu uzushi wa kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An-naw' al-awwal min al-adilla, aina ya kwanza miongoni mwa dalili ambazo zimekuja kubainisha kwamba kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bid'a. Aina ya kwanza ni umumul adilla. Umumul adilla ni zile dalili ambazo ni ama zenye kuenea, allati jaat ala tahrimi jamii albid'i, adilla ambazo zimekuja juu ya kuelezea uharamu wa bid'a zote. Umumul adilla ni dalili ambazo zimekuja juu ya kutahadharisha bid'a, na hizo adilla ni nyingi mno. Qad tawatarat al-adilla ala tahrim al-ihdath fi ad-din, adilla za kuzua na kuzusha mambo katika dini ya Uislamu ni nyingi mno, zimemiminika. Wanahi anil amali bil bid'i, na pia katazo la kukataza bid'a. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule ambaye ataishi miongoni mwenu. Hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, hakika ataishi katika nini? Yani kwa maana ataishi muda mrefu. Fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu kubwa, ikhtilafu nyingi. Yani kwa maana watu wataleta tofauti tofauti nyingi, yani wataleta ikhtilafu katika dini, wataingiza katika dini yasiyokuwemo, lakini pia wataondoa yale yaliyokuwemo na kuacha kuyafanyia kazi. Fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Mtakapokuwa mmeona watu huyu mara afanya hili, huyu anafanya lile, mara huyu anafanya lile, basi nini? Fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, kwa sababu tayari watu washaanza kuacha dini, watu washaanza kuingiza katika dini yasiyokuwemo.
Kwa hiyo nini kusalimika na mambo hayo? Shikamanani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongolewa, sunna za makhalifa waongofu wenye kuongolewa. Yani kwa maana kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na sunna za makhalifa waongofu, ambao hawa makhalifa waongofu ni viongozi wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni viongozi wa Waislamu wote. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna hizo kwa magego. Hizi sunna ziumeni kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Yani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa dawa kwamba watu wakishakuwa ni firaqan taraiqa qidada, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu, sunna za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikamaneni nazo, lakini achaneni na mambo yenye kuzushwa yakatiwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila chenye kuzuka ni bid'ah. Fa inna kulla bid'atin dalalah, hakika kila uzushi ni upotevu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Abu Dauda na At-Tirmidhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba tutakapokuwa tumeona tofauti nyingi, sisi tujiokoe kwa mambo mawili: tujiokoe kwa kushikamana na sunna zake na sunna za makhalifa wake, na tujiokoe kwa kuachana na kila aina ya bid'a na uzushi. Waqala alayhi salatu wassalam, na akasema alayhi salatu wassalam, inna asdaqa alhadithi kitabullah, hakika maneno yaliyokuwa ya kweli kabisa, hadithi iliyokuwa ya kweli kabisa kuliko zote ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsana alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bora ya uongofu na mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni yale yenye kuzuka. Shari ya mambo ni yale ambayo yanazushwa, yanaingizwa katika dini, yanafanywa kuwa ni ibada lillahi azza wa jalla. Wa kullu muhdathatin bid'ah, na kila chenye kuzuka ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalalah, na kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Fi alhadithaini, katika hizi hadithi mbili, at-tahdhiru min almuhdathati fi ad-din, kuna kutahadharisha ule uzushi ambao unaingizwa katika dini. Hizi hadithi mbili ndani yake zinatahadharisha ule uzushi ambao unaingizwa katika dini. Lianna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, kwa sababu kila chenye kuzuka ni bid'a na kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Kila upotevu ni motoni. Walihtifal bil maulid an-nabawi muhdathun, na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika mambo yaliyozuka. Kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo yaliyozuka. Walam yafaluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Mtume hakusherekea mazazi yake. Hakuna siku Mtume ilitokea akasherekea birthday yake au mazazi yake, hakusherekea alayhi salatu wasalam. Wala ashabuhu alkiram, wala masahaba wake watukufu, na wala wao hawakuwahi kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwahi kutokea.
Wala al-a'immatu as-sabiqun, na wala maimamu waliotangulia. Wala al-a'immatu as-sabiqun, na wala maimamu waliotangulia, hakuna yoyote yule ambaye aliwahi kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yoyote ambaye ilitokea katika masahaba eti akakaa akasherehekea mazazi ya Mtume, haikutokea. Bal ahdathahu Ubaid al-Qaddah, bali aliyezua swala la kusherehekea mazazi ya Mtume alikuwa ni Ubaid al-Qaddah fi zamani dawlati al-Fatimiyya, katika zama za utawala ambao waliuita kama ni utawala wa al-Fatimiyya. Hawa al-Ubaidiyun, huyo Ubaid ibn al-Qaddah, walidai zuran, kwa uongo kwamba wao wanatokana na kizazi cha Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo lao ilikuwa ni kutaka kuupiga vita Uislamu. Kwa hiyo wakaona njia miongoni mwa njia nzuri za kuweza kupiga vita Uislamu ni nini? Ni kudai kwamba wao ni watoto wa Fatima, yani kwa maana ni wajukuu zake. Kwa hiyo wakasimamisha kitu ambacho kinaitwa ad-Dawlatul Fatimiyya. Lakini si hilo tu, miongoni mwa mambo waliokuwa nayo wakaleta uzushi mwingi, walifanya bid'a nyingi mno, walifanya bid'a ya ikhwata, wakaanzisha maulidi ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil qarni ar-rabi', katika karne ya 4 wakaanzisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, walikuwa wanasherehekea mazazi ya Mtume peke yake? La, fahum kanu yahtafiluna iddat ihtifalatin, wao walikuwa wanasherehekea sherehe mbalimbali wa mawasim, na misimu mbalimbali. Yani hawakutosheka kusherehekea msimu kwamba wanasherehekea labda mazazi ya Mtume peke yake, walikuwa wanasherehekea mazazi ya Mtume na mazazi ya watu wengine. Walikuwa wanasherehekea mausimu rasi sana, walikuwa wanasherehekea mwisho wa mwaka. Wakifika mwisho wa mwaka wanasherehekea, kwa maana wanasherehekea mwaka mpya. Wa mausimu awwal al-am, wanasherehekea mwanzo wa mwaka, kwa maana mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Wa yaum Ashura, walikuwa wanasherehekea siku ya Ashura. Siku ya Ashura iliyopo katika Uislamu ni kufunga, alaysa kadhalika? Naam, siku ya Ashura ni kufunga, lakini wao walikuwa wanasherehekea. Wa maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakisherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa maulidi Ali ibn Abi Talib, na wakisherehekea mazazi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa maulid al-Hasan wal Husayn radhiyallahu anhuma, wakisherehekea mazazi ya Al-Hasan na Al-Husayn, Allah waridhie. Wa maulidi Fatima az-Zahra radhiyallahu anha, na wakisherehekea mazazi ya Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu ta'ala anha. Wa maulid al-khalifati al-hadir, wa maulid al-khalifati al-hadir, wanasherehekea mazazi ya mtawala aliyopo madarakani wakati huo. Wa lailat awwal Rajab, na wanasherehekea usiku wa mwanzo wa Rajab. Wa lailat nisfihi, na wanasherehekea nusu ya usiku wa Rajab. Wa lailat awwal Sha'ban, na wanasherehekea usiku wa mwanzo wa Sha'ban. Wa lailat nisfihi, na wanasherehekea pia si hivyo tu usiku wa nusu ya Sha'ban. Wa mausim lailati Ramadhan, na msimu wa kusherehekea usiku wa mwezi Ramadhan. Naam, wa ghairiha min almawasim, na nyinginezo katika nini, katika misimu mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa na sherehe nyingi, walikuwa na sherehe nyingi ambazo walikuwa wao wakizisherehekea. Si hivyo tu, dhakara al-Hafidh Ahmad ibn Ali ibn Abd al-Qadir al-Maqrizi الشافعي رحمه الله تعالى.
Ametaja Al-Hafidh Al-Makrizi rahimahullah ta'ala fi al-Khutat al-Makriziyya, ametaja katika kitabu chake Al-Khutat al-Makriziyya, anasema rahimahullah ta'ala akielezea namna ilivyoanza, yani namna walivyoanza dola yao hiyo, yani utawala wao namna ulivyoanza pale Misri. Wa bidayatu hukmihim fi Misra, anasema na mwanzo wa kutawala kwao Misri sanata 362, walianza utawala wao kuitawala Misri mwaka 362 Hijiria, yani mwaka 362 Hijiria ndio walianza utawala wao, yani wakaanza kuitawala Misri. Yani mwanzoni walikuwa wanaitawala Maghrib peke yake, lakini ikaendelea mpaka wakawa wameitawala Misri. Waqila sanata 363, na imesema kwamba walianza kutawala mwaka 363. Yani hii ni kauli nyingine. Wa kana akhiru khalifatin fihi, na alikuwa mtawala wa mwisho kwa wao huwa al-Adid, alikuwa ni al-Adid ambaye ni Abdullah ibn Yusuf ibn al-Hafidh, ambaye alikufa mwaka 567 Hijiria. Sasa thumma ba'da qarnayn, kisha baada ya karne mbili, ina maana maulid wao wameiweka kuanzia karne ya ngapi? Karne ya 4. Baada ya karne mbili, yani kupita karne mbili, jaa sahib Irbil Abu Sa'id Kokobol Baktakti, Abu Sa'id Kokobol. Naam, huyu Abu Sa'id Kokobol Baktaktin, ambaye huyu Kokobol wanasema kwamba alikuwa ni, yani maana yake ni katika lugha ya nani? Al-lugha Turkiya, ni lugha ya Turkia, ni lugha ya Turkia ambaye maana yake wanakuwa wanakusudia ni adhibu al-azraq, anakuwa ni adhibu al-azraq, anakuwa ni yule mbwa mwitu au fisi ambaye anakuwa ni wa kijani, si ndivyo? Au wa blue, si ndivyo? Naam, wa blue au wa kijani, wa blue al-azraq, hakadha ايش هو؟ Naam, al-azraq ni blue. Kwa nini wamemuita hivyo? Lishajaatihi, kwa sababu ya ule ushujaa wake. Sasa huyu Abu Said Kokobol Baktakin, yani hii ilikuwa ni lakabu yake, ambaye anaitwa Mudhaffaruddin Umar ibn Muhammad, Mudhaffaruddin Umar ibn Muhammad. Sasa wanasema kwamba fahtafala bimadinati Musil al-Musil, akawa yeye huyu Kokobol Abu Said akawa amefanya ihtifal, akafanya ihtifal, akaanza kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Madinatul Musil fil Iraq, katika mji wa Al-Musil, katika mji wa Iraq. Kwa nini alifanya hivyo? Iqtidaan bi ba'd al-u'adh, alikuwa akiwafata baadhi ya wauadh, wale ambao wanatoa mauidha, wale al-qassas, watu ambao wanakuwa wanasimama na kutoa visa, yeye akawa amewafuata hao, mithlu Sheikh Umar ibn Muhammad al-Mulla, Sheikh al-Musil, kama Sheikh Umar ibn Muhammad al-Mulla ambaye alikuwa ni Sheikh wa Madinati al-Musil, katika miongoni mwa miji ya Iraq. Hakadha bada al-ihtifal bil Maulid an-Nabawi, hivi ndivyo ambavyo ilivyoanza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mazazi ya Mtume yalianza kwa namna kama hii, watu wakawa wameanza kufanya ihtifali, kwa maana Inavyoonyesha kwamba huyu Abu Sa'id aliwafuata Uadh na wale Uadh walifuata yale ambayo yalipitishwa na al-Ubaidiyun. Raitum kaifa ya ikhwa, yale ambayo yaliwekwa na al-Ubaidiyun ar-Rawafidha, hawa ashiatu ar-Rafidha walianzisha, yakaanza kusambaa katika miji ya Kiislamu. Faswara ba'dhu an-nas yahtafilun, na wakawa watu wanasherekea hii bid'a ambayo ni ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yenyewe ni bid'a. Na bid'a hii laysa alayhi hadi nabii sallallahu alaihi wasallama wala ashabuhu alkiram, haikuwa na mwongozo hii bid'a ya maulid na hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake wala tabi'ina wala a'immati alkiram wala tabi'un na wala maimamu wa kadimu wala Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wala haikuwa ni mwenendo wa Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, wala haukuwa mwenendo wa Imamu Dar al-Hijra Malik ibn Anas al-Asbahi, wala haukuwa mwenendo wa Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, wala haukuwa mwenendo wa Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani. Bal huwa amrun ahdathahu ar-Rafidhi, bal ni jambo ambalo alilizua huyu mshia Ubaid ibn al-Qaddah. Ubaid ibn al-Qaddah wakalichukua wale makhalifa wake wakalifanyia kazi, wakaendelea nalo na Waislamu wakawa wamelibeba. Law kana al-ihtifal bil mawlid an-nabawi khairan, lau kama kushirikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ingekuwa ni khairi, la fa'alahu haula'i salihun, wangefanya watu hao wema masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama mazazi, kusherehekea mazazi ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ni kheri, basi wale watu wema masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, attabi'una lahum biihsan, al-a'immatu al-muttaba'a, al-Imam Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wote wangesherehekea. Kwa nini? Kwa sababu kanu ashadda an-nasi, walikuwa wao wana wingi na wana haraka na ni wepesi mno juu ya kufuata kheri aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. An-naw'u athani min al-adilla, aina ya pili miongoni mwa dalili ambazo zimekuja kubainisha juu ya uharamu wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahyu salafi an at-ta'abbudi bima lam yata'abbadu bihi as-sahaba. Nahyu salafi an at-ta'abbudi bima lam yata'abbadu bihi as-sahaba, katazo la wema waliotangulia, katazo la wema waliotangulia juu ya uharamu, juu ya kutukataza sisi kwamba tusifanye ibada isipokuwa zile ibada ambazo masahaba wamezifanya. Salafu salih wanakataza, wanasema kwamba wanatukataza sisi kwamba tusimwabudu Allah kupitia ibada ambazo masahaba hawajazifanya ibada hizo. Qala Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, kullu ibadatin, kila ibada, kullu ibadatin, kila ibada, lam yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hawakuzifanya ibada hizo masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala ta'abbaduha, msizifanye. Huzaifa ibn al-Yaman anatuambia kwamba ibada yoyote ile ambayo masahaba hawajaifanya nyinyi msifanye. Fa innal awwala, hakika wale wa mwanzo, lam yad'a lil akhir maqala, hawajawaachia wale wa mwisho na wale waliokuja baada yao maneno ya kusema. Wale wa mwanzo wale ambao ni as-sahaba, raitum kaifa ya ikhwa, wale wa mwanzo ambao ni as-sahaba hawakuwaachia wale waliokuja baada yao Maqala, hawakuachia maneno. Fattaqullaha ya ma'shara alqurra, muogopeni Allah enyi kongamano la wasomi, enyi hafadhatul Quran, enyi mliohifadhi Quran. Ittaqullaha ayuha almashayikh wadu'at, ayuha al-a'imma, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala enyi mashaikh, enyi maduati. Wa khudhu bitariqi man kana qablakum, chukueni njia ya wale waliokuwa kabla yenu. Anatuambia Hudhaifa ibn al-Yaman as-sahabi al-jalil, huyu sahabu wa Mtume radhiyallahu anhu, anasema, anatuambia kwamba ni wajibu tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yale ambayo masahaba kupitia hayo walimwabudu Allah. Kwa nini? Li'annahu la yujadu ayu ibadatin qawliyatin au fi'liyah illa akhadhuha min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ibada yoyote ya kimaneno, ibada ya kivitendo, isipokuwa hiyo ibada wao wameichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakaifanya hiyo ibada. Falam yatruku shay'an, wao masahaba hawajaacha kitu, hawajaacha kitu katika khairi wala katika ibada isipokuwa masahaba wa Mtume wamefanya. Hakuna jambo lolote ambalo Mtume amekuja nalo katika khairi isipokuwa wao wamelichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakalifanya. Hakuna ibada yoyote ile ambayo inatakiwa kufanyika isipokuwa wao masahaba wameifanya. Kwa hivyo basi tukitazama tunawakuta masahaba lam yahtafilu bil maulid an-nabawi, tunawakuta kama wao hawakushirikia mazazi ya Mtume. Tukiwatazama masahaba wao hawakushirikia mazazi ya Mtume, ma annahum kanu hadisin, pamoja na kwamba wao masahaba walikuwa wanapupa zaidi, kanu hadisin ala fi'li alkhair, walikuwa wao wanapupa juu ya kufanya khairi. Hakuna khairi isipokuwa walipupia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yajuzu lana an nahtafila bihi, kwa hiyo sisi haitofaa na sisi kusherehekea mazazi, kwa sababu ni jambo ambalo masahaba hawakulifanya, pamoja na kwamba wao walikuwa na pupa kubwa kufanya khairi ambazo amekuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi hatutakiwi kusherehekea, hatutakiwi tukakusanyika, unaona hapo, ima tukasoma sira ya Mtume au kadha kwa ajili ya nini? Ya kuhuisha ya mazazi ya Mtume. Abadan la yajuz. Hii ni ibada au ni jambo ambalo hawakulifanya. Kullu ibadatin lam yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawakuifanya masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam msifanye. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, hakika wale wa mwanzo hawakuachia mambo watu wa mwisho au waliokuja baada yao jambo lolote lile au maneno yoyote. Hakuna ibada ambayo wewe utataka kuifanya isipokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inabidi watazame kwamba je, ibada hiyo waliifanya? Je, waliifanya hiyo ibada? Lazima uwatazame masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walichukua kila kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile ambacho hawajakifanya basi kiache. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni yaliyokuja kwa Mtume, fateni yale ambayo masahaba wamekupeni kutoka kwa Mtume, fateni yale mnayochukua kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tabtadi'u, na wala msizushi ya kwenu.
Msizushe. Faqad kufitum, nyie tayari mshatoshelezwa. Khalas, masahaba wa Mtume washachukua dini, washakuonyesheni kwamba hii ni dini ya Allah, ichukueni hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotevu. Rawahu ad-Darimi wa Ibn Waddah. Hadithi amepokea al-Imam ad-Darimi na Ibn Waddah. Wa fi riwayatin Ibn Waddah fi kitabihi al-Bid'a wan-nahy anha, na vile vile katika riwaya nyingine ambayo amepokea Ibn Waddah katika kitabu chake Al-Bid'a wan-nahy anha, an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, kwamba amesema ittabi'u atharana, ittabi'u atharana, fateni athari zetu. Ittabi'u atharana, fateni athari zetu, yani fateni yale ambayo tumekupeni, fateni yale ambayo tumekuachieni. Wala tabtadi'u, na wala msizushe ya kwenu. Faqad kufitum, nyie tayari mshatoshelezwa. Wa atharu sahabati ma'rufa, atharu sahabati ma'rufa, zile athari za masahaba zinajulikana. Fahiya maktubatun fi kutub al-athar, zimeandikwa katika vitabu vya athar. Ukisoma katika Musnad Musannaf ya al-Imam Ibn Abi Shayba utakuta kuna athari za masahaba zimeandikwa. Ukisoma katika Musannaf ya al-Imam Abdul Razzaq As-San'ani utakuta humo kuna athari za masahaba na salafu salih. Ukisoma katika Ma'rifati Sunan ya al-Imam al-Baihaqi utakuta mule athari za masahaba. Ukisoma katika Sunan ya Imam ad-Darimi au Musnad ad-Darimi utakuta mule kuna nini ya ikhwata, kuna athari za masahaba na athari za salafu salih. Zipo athari maarufa wa mahfuzatun fi kutubi at-tarikh, na zimehifadhiwa katika vitabu vya historia. Tukiziangalia zile athari za masahaba kwenye hivi vitabu hivi vya musannafat, masanid, jawami, sunan, ajza wa ma ila dhalik, tukiviangalia hivyo vitabu, la najid annahum kanu yahtafilun, hatukuti kama masahaba wao walikuwa wakisherehekea maulidi ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wao hawasherekei kabisa, wala umarra na wala haikuwahi kutokea. Kwa hiyo kwa hii kauli ya Abdullah ibn Mas'ud aliyosema kwamba ittabi'u, fuateni, inakuwa falwajibu ittiba'u atharihim, wajibu ni kufuata athari zao, kwamba wao masahaba wametuachia nini, tufuate hilo hilo. Bifi'li ma fa'aluhu, tufanye yale waliyofanya, wa tarki ma tarakuhu, na tuache yale walioyaacha. Li'annahum ma tarakuhu ma wujudi ma yad'u ila fi'lihi illa bisababi anna ash-shari'a lam yakhsidhu, kwa sababu wao hawakuacha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba sababu ambazo zinapelekea wao washerekee zilikuwepo. Yani sababu ambazo mnazisema kwamba sisi tunasherehekea mazazi ya Mtume kwa sababu tunampenda, hiyo sababu ilikuwepo. Masahaba walikuwa wanampenda Mtume, tunamuadhimisha Mtume, hiyo sababu pia ilikuwepo. Alisa kadhalikum? Tunataka tumtaje Mtume, tunyanyue ile dhikra yake, utaji wake tuunyanyue, hiyo ilikuwepo. Sababu zote hizo zilikuwepo, lakini wa maa dhalika wao lam yahtafilu, hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fayajibu tarkuhu kama tarakuhu, inakuwa ni wajibu na sisi tuache kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile ambavyo wao pia waliacha. Waqala al-Auza'i imamu ahli Sham, anasema al-Imamu al-Auza'i imamu ahli Sham anasema isbir nafsaka ala sunnah, Isubirishe nafsi yako katika sunna, ishike sunna na uvumilie sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqif haythu waqafa alqaum, na usimame pale waliposimama masahaba. Alqaum ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salafu salih, wale ashabu al-qurun al-mufaddala, masahaba na at-tabi'un wa atba'u at-tabi'in wa atba'u at-tabi'in. Shikamana na nyenendo za salafu salih alqaum. Wa qul bima qalu, sema walioyasema, yale waliyasema ndio yasema hayo hayo. Wa kufu amma kafu anhu, na yaache yale walioyaacha, yale ambao waliyaacha hawakuyafanya na wewe yaache. Walisherehekea maulidi? Hapana. Kwa hiyo wewe usisherehekee. Waliswali salatu dhuha? Naam, waliswali, na wewe swali. Alisa kadhalikum ya ikhwata? Wa qul bima qalu, sema yale waliyosema, fanya yale waliyofanya. Wa kufa amma kafu anhu, acha yale walioyaacha. Wasluku sabila salafika salih, pita katika njia ya wema wako uliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika yanakutosha yaliyowatosha, yale ambayo yaliwatosha masahabu wa Mtume, yale waliyotosha at-tabi'un, yale waliyotosha al-a'imma, na wewe yanakutosha. Wale wamekuwa ni aima kwa sababu ya yale waliyofanya, na wewe fanya hayo hayo, utakuwa miongoni mwao. Kuwa mfano wao kwa kufanya yale waliyofanya, lakini usizushe, la tabtadi, usizushe mambo ambayo hayapo. Hii riwaya amepokea al-Imam Al-Lalakai rahimahullah ta'ala fi sharh usuli i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. وروى ابن وضاح أيضا عن حذيفة رضي الله تعالى عنه. نعم بكيا الإمام ابن وضاح، amepokea al-Imam Ibn Waddah kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman amesema ittabi'u subulana. Hudhaifa anasema fateni njia zetu. Yani Hudhaifa ibn Yaman anasema kwamba fateni njia zetu. Akina nani? Sisi masahaba. Fateni njia zetu sisi masahaba, yani katika manhaj fateni njia zetu, katika itikadi fateni njia zetu, katika suluk fateni njia zetu. Ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Wala in ittaba'tumuna, na wallah, kwa hakika kabisa ikiwa mtatufuata sisi, laqad subiqtum sabqan ba'ida au laqad sabaqtum sab'an 'azima, mtakuwa ni wenye kufata, mtakuwa ni mwenye kufaulu kufaulu kubwa. Laqad sabaqtum sabqan ba'ida, mtakuwa mmefaulu kufaulu kwa mbali. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema fateni nyenendo zetu sisi masahaba, ikiwa mtafata nyenendo zetu mtafuzu, mtafaulu, mtakuwa mbele kwa mbali kabisa, mtawashinda wengi. Wala in khalaftumuna, ikiwa mtaenda kinyume na sisi masahaba mkatuacha kwa kuongeza mambo, kwa kuzua mambo ambayo hayamo katika dini, au kwa kuacha yale ambayo tulikuwa tunayafanya sisi, laqad dhalaltum dhalalan ba'ida, mtakuwa mmepotea kupotea kwa mbali, mtaachwa sana. Falihtifal bilmaulidi annabawi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yakun min sabili sahaba, haikuwa katika njia ya masahaba. Na yeye Hudhaifa ambaye ni sahabiyun jalil anasema ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Katika njia zao maulidi haipo. Kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si katika njia yao masahaba, bali hiya bid'atun ahdathaha al-ubaydiyun ar-rawafidha, bali yenyewe ni bid'a ambayo wameizua na kuileta hawa al-ubaydiyun ambao walikuwa ni mashia.
Na wakawa watu wamewafata katika hilo. Yaqulu al-Imam al-Mubajjal Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, anasema al-Imam al-Shafi'i wa huwa yuthni ala as-sahaba, anasema Imam Shafi'i akiwa anawasifia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qad athna Allah tabarak wa ta'ala, hakika amesifia Allah subhanahu wa ta'ala ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kawasifia masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi al-Quran wat-Taurat wal-Injil, amewasifia katika Quran na Taurat na Injil, na hii liko wazi aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi madha fi al-injil. Kwa hiyo sifa zao masahaba zipo katika Qur'an, zipo katika Taurat, zipo katika Injili. Allah awasifia masahaba katika Qur'an ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Taurat ya Musa na Injili ya Isa. Anawasifia masahaba. Wasabaqa lahum ala lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min alfadli ma laysa li ahadin ba'dahum, na wao wametanguliziwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ubora, ule ubora ambao na zile sifa ambazo wengine hawana, akiwa anaimaanisha alimamu Shafi'i radhiyallahu anhu kwamba sifa za masahaba zinapatikana kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Qur'an na kwenye Sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinapatikana sifa za masahaba. Farahimahumullah, Allah amewarehemu masahaba, wa hannaahum bima atahum min dhalika bibulughi manazili as-sadiqina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amewapongeza masahaba kwa yale aliyowapa, bibulughi a'la manazili as-siddiqin, kwa kule kufika juu ya manzila. Yani wao masahaba sifa zao na daraja yao na manzila yao ziko juu ya wale as-siddiqin, ziko juu ya wale wa kweli. Yani wao kama kuna wakweli, wao masahaba ni wakweli zaidi. Washuhada, na mashahidi, wao masahaba ni mashahidi zaidi. Wasalihin, na watu wema. Wao masahaba wana sifa za hali ya juu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hum addaw ilaina sunan rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wao masahaba wametuletea, wametutekelezea yale ambayo wameyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Wametuchukulia sunna wakatuletea. Washahaduhu, na wao wakamshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhudhuria kwake. Wal wahyu yanzilu alayhi, hali ya kuwa wahi unateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alimu ma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao wakawa wamejifunza, wakajifunza yale matakwa aliyoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mradi wa Mtume katika Qur'an wakaujua, mradi wa Mtume katika hadithi wakaufahamu, wakajifunza ule mradi wa Mtume katika Qur'ani na Sunna, wakajua kabisa kwamba huu ndio mradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aman wa khasa, mambo ambayo ni am na mambo ambayo ni khas, yote wakajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa azman wa irshada, maazimio yote na makusudio yote na zile taujihat na irshadat, miongozo, huda, uongofu, kila kitu Wakawa wamechukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakafanyia kazi. Waarafu min sunnatihi ma arafna wa jahilna, wao masahaba wamejua katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo tunayajua na yale ambayo hatuyajui. Yani yale ambayo tunayajua masahaba wanayajua, na yale tusiyoyajua pia masahaba wanayajua. Wa hum fawqana min kulli ilmin wa jitihad, wao masahaba wako juu yetu kabisa katika kile elimu wako juu, na ijtihadi zozote ambazo tunazifanya wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako juu. Wa wara'in, ucha Mungu, taqwa, wacha mambo ya haramu, kulazimiana na mambo mema, masahaba wako juu. Wa aql, vile vile akili, masahaba wako juu, akili yao iko juu kuliko akili zetu. Wa amrin, na vile vile wa amrin istudrika bihi ilmun wastumbita bihi, na jambo ambalo istudrika bihi ilmun, elimu inaweza kukosolewa, wastumbita bihi, na inaweza ikastambitiwa. Wao masahaba wana ilmu katika hilo, yani kama kuna ilmu kupitia elimu hiyo, au kama kuna jambo kupitia jambo hilo tutaweza kukosoa jambo fulani, basi masahaba hiyo elimu wanayo. Kama kuna ilmu au kuna jambo ambalo tunaweza kufanya istimbat tukapata faida mbalimbali, hiyo ilmu inapatikana kwa masahaba. Wa arauhum lana ahmad, rai zao masahaba kwetu sisi zinapendeza zaidi. Wa aula bina min araina indana, rai zao masahaba walizokuwa nazo, zile rai ambazo wanaziona istimbat, yale maono yao masahaba kwetu sisi ni bora, kwetu sisi ni bora rai zao, lianfusina, kwa ajili ya nafsi zetu. Yani wewe una rai, sisi hapa tuna rai na masahaba wana rai, au sahaba mmoja ana rai. Chukua rai ya sahaba, achana na rai yako, kwa sababu wao wana ilmu, elimu yao iko juu, wana taqwa, taqwa yao iko juu. Wewe hata kama utakuwa na ucha Mungu, wao masahaba ni wacha Mungu zaidi. Ukiwa na ilmu, basi wao masahaba ni aalam mink, wana ilmu kuliko wewe. Wewe ukiwa unafanya ibada, ibada anayoifanya sahaba ni afdal mink. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii riwaya ameipokea Al-Hafidh Al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake Manaqib Ash-Shafi'i. نستفيد من كلام الإمام الشافعي رحمه الله تعالى فوائد كثيرة. Tunastafidi katika maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala faida nyingi. Minha alula anna as-sahabata radiyallahu anhum addaw ilayna sunan Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kullaha. Imam Shafi'i anatuambia kwamba masahaba walitekeleza, walitupatia sunna zote ambazo walizichukua kwa Mtume. Fahum lam yuaddu ilaina alihtifala bilmaulid, yani sunna zote ambazo walizichukua kwa Mtume walitupatia, khairi yote ambayo ilitoka kwa Mtume walitupatia. Je, walitupatia kusherehekea mazazi ya Mtume? La, mazazi ya Mtume hawajatupatia. Kusherehekea mazazi ya Mtume kila mwaka hawajatupatia. Kwa nini hawajatupatia? Li'annahu laysa min al-islami bal min al-bid'i, kwa sababu si katika Uislamu bali ni katika bid'a. Law kana al-ihtifalu bil mawlid an-nabi sallallahu alayhi wa sallama min al-islam, law kama kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ingekuwa katika Uislamu, lanaqalahu ilaina as-sahaba, basi masahaba wangetunukulia, wangetupa. Liannahum akhadhu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam kulla shay, kwa sababu wao masahaba walichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila kitu. Qala Abu Dharr, anasema Abu Dharr as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu, huyu sahaba wa Mtume anasema tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefariki Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuacha sisi masahaba zake. Wama ta'irun yatiru bijanahihi, Na wala hakuna ndege ambaye anaruka kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa sisi tuna elimu kuhusiana na huyo ndege anayeruka. Tumechukua elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na huyo ndege. Ina maana wao wamesoma kila kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii riwaya amepokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Kwa hiyo, kwa kuwa masahaba walichukua kila kitu kwa Mtume, wakatupa baadhi ya mambo, wakatupa mambo haya mengine ambayo hatuwaoni masahaba kutupatia, hatuyachukui. Na sisi tumeona kwamba kusherehekea Maulid, mazazi ya Mtume, ni jambo ambalo limeletwa na Mashia wa daula al-Fatimiyya al-Ubaidiyun au Ubaid ibn madha ibn al-Qaddah. Ubaid ibn al-Qaddah ndiye ambaye ameleta hii bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alfaidatu thaniya, faida ya pili katika maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, anna sahabata alimu ma arada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, masahaba walijua muradi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani yale muradi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam walijua kwamba Mtume anataka nini, anakusudia nini kwenye hii aya, anakusudia nini. Naona hapo, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Wanajua mradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana hapo? Wanajua Mtume, yani mradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani nzima na katika sunna zake, wanajua mradi wa Mtume, wanafahamu aman wa khasan wa azman wa irshadan, wanajua yote mambo ambayo ni am, mambo ambayo ni khas, wanafahamu yale maazimio ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanafahamu yale maksudio yake, ile miongozo ya Mtume yote walikuwa wanafahamu. Fahum balaghu ilaina kullama aradahu rasul sallallahu alaihi wasallam, wao wametufikishia kila alichokitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekifikisha. Wahadharu min jamii albid'i wal muhdathat, na wakatahadharisha bid'a zote na muhdathati zote, mambo yote yaliyozuka wakatahadharisha kwamba msiyafanye. Waqalu, wakatambia kama alivyosema Hudhaifa, kullu ibadatin lam yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawajaifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msifanye. Wa nahnu lamma nadharna fi atharihim wa siyarihim, na sisi tulipoona katika zile athari zao walizotuachia, tukaangalia katika mafundisho yao na sira yao, wajadna anna al-ihtifala bil maulidi nabi sallallahu alaihi wasallam laysa min ibadatihim, tukaona kwamba kule kusherehekea mazazi ya Mtume si katika ibada za masahaba, sio katika mambo ambayo walikuwa wanayafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa adatu, na wala sio katika ada zao, sio katika ibada zao, na wala wao hawana ada ya kusherehekea mambo ya birthday. Hawakusherehekea mazazi ya Mtume wala mazazi ya Abu Bakr wala mazazi ya Umar wala Uthman wala Ali wala Al-Hasan ibn Ali wala Al-Husayn ibn Ali. Hawana jambo lolote lile ambalo wao walikaa wakasherehekea. Tulipokuwa tumeona kwamba hawajawahi kusherehekea chochote katika hilo, fa'alimna annahu yajibu al-kaffu anhu, tukajua kwamba ni wajibu kujizuia katika hilo, ni wajibu tujizuie, li'annahu laysa min ibadatihim, kwa sababu kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio katika ibada za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio katika ada za masahaba, wala sio katika yale aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tuyafanye. النوع الثالث من الأدلة، النوع الثالث من الأدلة، aina ya tatu miongoni mwa dalili, aina ya tatu miongoni mwa dalili, yani dalili juu ya nini ya ikhwata? Juu ya uharamu wa kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba la yajuz.
Al-ihtifal bil maulid an-nabawi laysa min amali as-sahaba, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si katika matendo ya masahaba. Yani masahaba hawakuwa na hayo matendo, na haikuwa miongoni mwa matendo ya masahaba kwamba wao wanasherehekea. Walaysa min manhajihim, na wala si katika manhaji zao. Walwajibu ala jamii almuslimin ittiba'u manhajihim wa sulukihim, wajibu kwa Waislamu wote wafuate manhaji yao na mwenendo wao. Yani masahaba haikuwa ni kawaida yao kwamba wao kusherehekea mazazi, ima kusherehekea mazazi ya mtume au mazazi ya mtu yoyote, mimbabi aula. Katika mlango wa bora walikuwa hawasherehekei mazazi yoyote, yani hawakusherehekea mazazi ya mtume wala mazazi ya yoyote yule katika wema au katika wabora, haikuwa katika hilo. Walwajibu ala jamii almuslimin ittiba'u manhajihim wa sulukihim lianna dhalika sababun linnajati fi dunya wal akhirah, kwa sababu kufanya hivyo ni sababu ya kuokoka na kufaulu duniani na akhirah. Hii haikuwa kawaida. Jaa inda al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala wa ghairi, imekuja hadithi kutoka kwa Imam Ahmad na wengineo kama Imam al-Bukhari na aimma, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akhbara anna ummatahu sataftariq, ametoa habari kwamba umma wake utagawanyika ala 73 firqa, utagawanyika katika makundi 73. Yani Mtume anaelezea kwamba umma wake utagawanyika makundi 73. 72 fi an-nar, makundi 72 yataingia motoni, wa wahdatun fil janna, na kundi moja litaingia peponi. 72 motoni, moja ndio litaingia peponi. Wa hiya aljamaa, Mtume akasema lile kundi ambalo litaingia peponi ni aljamaa. Thumma suila anha, Mtume kisha akaulizwa, yani masahaba wanauliza kwamba ni nini sifa za hilo kundi ambalo litaokoka? Faqala man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ni lile kundi ambalo litakuwa linafanya yale ambayo niko nayo mimi na masahaba zangu. Mtume akaeleza kwamba lile kundi ambalo litaokoka na moto halitokuwa katika makundi 72 ambayo itaingia motoni, lenyewe litakuwa katika 73 ambalo litaingia peponi. Yani ni moja hilo, ni jamaa, ni lile ambalo mwenendo wake, manhaji yake, ibada zake, suluku yake ni manhaj, ni itikadi, ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Walihtifal bil maulid laysa mimma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kushirikia mazazi ya Mtume si katika mwenendo wa masahaba, Allah waridhie, sio mwenendo wa Mtume wala sio mwenendo wa masahaba, walaysa min manhajihim, na wala si katika manhaji yao na utaratibu wao na suluku yao, bali min albid'ati allati ahdathaha al-ubaydiyun ar-rawafidha, bal kushirikia maulidi ni katika bid'a iliyoanzishwa na al-ubaydiyun ambao ni mashia. Ni bid'a ambayo imeanzishwa na mashia ambao wao walijiita ni al-Fatimiyya zuran, na al-Imam Ibn Kathir katika al-Bidayah wa Nihaya, na al-Imam Al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, na Al-Hafiz al-Makrizi katika Al-Khutat al-Makriziyya, wameelezea kuhusiana na hawa watu kwamba hawakuwa miongoni mwa watoto wa Fatima, hawakuwa wajukuu wa Fatima. Wao walisema uongo ili yale mambo wanayoyafanya yapate kupendwa na watu. Waongo, kadhabun, afakun. Hawa ndio ambao walianzisha hii bid'a ya Maulid. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunataka tuwe katika alfirqatun najia, tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na manhaji zetu Ziwe ni manhaji za masahaba. Kwa hivyo inatakiwa yajibu al-kaf an al-ihtifal bil maulid, inatakiwa tustopu tusishirikie mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu tarkuhu, inabidi tuache, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam was-sahaba tarakuhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliacha mambo haya, hawakuyafanya. Na sisi tunatakiwa tufanye yale waliyofanya na tuache yale walioyaacha. An-naw'u ar-rabi min al-adilla, aina ya nne miongoni mwa dalili, miongoni mwa adilla. الدليل الرابع أو النوع الرابع من الأدلة كل ما تركه النبي صلى الله عليه وسلم، kila ambacho, yani ni kanuni, ni kaida, na hii kanuni ameitaja al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Muwafaqat. Kullu ma tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kila ambacho amekiacha mtume. Yani na hapo inaweza likaja swali, kwa mfano, tumeelewa ya ikhwata, inaweza ikaja swali kwa wale ambao wanashirikia maulidi au kwa watu wa bid'a jami'an, wakakwambia kwamba ina maana kila alichokiacha mtume haifai, ina maana kila alichokiacha mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kukifanya. Sisi tumeelewana hapo? Yani ايش الجواب? Ndio mtume, wao watakwambia ndio mtume hakushirikia mazazi yake. Je, kila alichokiacha mtume haifai kukifanya? Hal aljawabu naam au la? Hatusemi aljawabu naam au la, hatusemi hivyo. Tunasema kuna tafsiri. Sisi tumeelewana hapo? Kuna tafsiri katika hilo. Lakini al-asl, kila alichokiacha mtume lazima kufanyaje? Kukiacha. Hiyo ndio asli. Asli, kila alichokiacha mtume sallallahu alaihi wasallama ni lazima ukiacha. Lakini tukaja katika yale aliyoyaacha mtume sallallahu alaihi wasallam yana hukumu. Kuna kitu kinaitwa hukumu ma tarakahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana baadhi ya ulama au maulama wametaja katika sunna, kama vile ambavyo kuna kitu kinaitwa sunnatun qawliya, na vile vile kuna kitu kinaitwa sunnatun fi'liya, na vile vile kuna kitu kinaitwa sunnatun tarkiya. Kuna sunna ya kufanya na kuna sunna ya nini? Ya kuacha. Dhabiti yake ni nini? Ni hii hapa tunaipata kwamba maulidi haipo katika hilo. Maulidi lazima iachwe, haifai kuisherekea kwa sababu mtume aliiacha. Kullu ma tarakahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kila alichokiacha mtume sallallahu alayhi wasallam, ma wujudi sababin yaqtadhi fi'lahu, pamoja na kuwepo sababu ambayo inapelekea kukifanya, fatarkuhu sunna, kukiacha kitu hicho ni sunna. Wa anna fi'lahu laysa maqsudan lishari'i, na kwamba kukifanya kitu hicho sio maksudio ya sheria, fayakunu fi'luhu bid'ah, na itakuwa ukifanya ni bid'ah. Nini maana hii kaida? Kaida hii na kanuni hii inasema kwamba kila ambacho mtume amekiacha, mtume ameacha jambo, lakini jambo hili katika zama zake ilikuwa na sababu ya kulifanya. Sababu ya kulifanya ipo, naam, ipo, lakini mtume amefanya, hajafanya. Kwa hiyo jambo hilo sio maksudio ya sheria kulifanya, bali maksudio ya sheria ni kuliacha. Kwa hiyo ukiliacha ni sunna, na ukilifanya unakuwa umefanya nini? Umefanya bid'a. Kwa sababu lau kama ingekuwa jambo hili ni katika mambo ya Uislamu, sababu ya kulifanya zama za mtume ilikuwepo, lakini mtume hakulifanya, aliliacha. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu kwa kila mmoja kuliacha jambo hilo. Fi hadha dalil thalath qawaida inda alulama, katika dalili hii na hii kanuni kuna kanuni tatu mbele ya wanachuoni, kama dhakara Shatibi fi al-Muwafaqat, kama alivyotaja al-Imam Shatibi katika al-Muwafaqat. Al-qaidatu al-ula, kaida ya kwanza, ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam ma wujudi sababin yad'u ila fi'lihi, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam Pamoja na kuwepo sababu inayopelekea kufanya. Mtume ameliacha jambo ambalo lina sababu ya kufanya. Wa adamu wujudi mani'in yamna'u min fi'lihi, lakini hakuna kizuizi kilichomzuia sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kufanya ipo, naam. Kuna kilichomzuia mtume asifanye? La, hakuna. Fa fi'luhu bid'ah, kufanya jambo hilo ni bid'a. Lianna sababa alladhi yad'u ila fi'lihi kana mawjudan, kwa sababu sababu iliyompelekea mtume kulifanya jambo hilo ilikuwepo. Walam yamna'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walam yamna'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an fi'lihi, na hiyo sababu haikumzuia mtume kufanya. Hakuna jambo lolote ambalo lilimzuia mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya. Fala yajuzu an naf'ala, hilo jambo haifai kulifanya. Lianna tarakahu sallallahu alayhi wasallam, lianna tarkahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume kuliacha kwake jambo hilo dalilun ala annahu laysa maqsudan lishar'i fi fi'lihi, ni dalili ya kwamba jambo hilo sio maksudio ya sheria kulifanya. Fayakunu tarkuhu sunnah wa fi'luhu madha bid'ah, inakuwa jambo hilo kuliacha ni sunna na kulifanya inakuwa ni nini? Ni bid'ah. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, alihtifal bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam, alihtifal bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam, kusherekea mazazi yake sallallahu alayhi wasallam, kusherekea mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, sababu ilikuwepo? Sababu ilikuwepo ya kusherekea mazazi ya mtume. Ni nini sababu yake? Mahabbatu nabii, ni kumpenda mtume, au mujarrad wiladatihi, au tu sababu ni kuadhimisha yale mazazi yake, au ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam, au kumuadhimisha yeye mtume, au ihya'u dhikrihi, au kuhuisha na kuendeleza utajo wake alayhi salatu wasalam, au qira'atu siratihi, au kusoma sira yake. Haya ndio malengo haya. Lakini je, swali, hal hadhihi alasbab wa hadhihi alaghrad kanat mawjuda? Hizi sababu zama za mtume zilikuwepo? Ajibu, hizi sababu zilikuwepo? Alisa kadhalika? Hizi sababu zilikuwepo ya ikhwata. Wanabiyu kana yaarifuha, na mtume hizi sababu alikuwa anazijua, na masahaba pia hizi sababu walikuwa wanazifahamu kwamba mtume lazima apendwe, mtume lazima linyanyuliwe jambo lake, aheshimiwe alayhi salatu wasalam. Lakini lam yahtafil bimaulidihi alayhi salatu wasalam, mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwepo sababu ya kusherekea, yeye hakusherekea, hakuisherekea birthday yake na mazazi yake, hakusherekea alayhi salatu wasalam. Sababu zilikuwepo za kumfanya asherekee, hakusherekea. Masahaba hizo sababu waliziona, walijua kama ni wajibu kumpenda mtume, ni wajibu kumwadhimisha mtume, kulikuza jambo la mtume, kumdifaa mtume, kumtetea mtume, kumtangaza mtume. Yote haya masahaba walikuwa nayo, lakini waliyafanya. Masahaba haya mambo waliyafanya, walimuadhimisha mtume, walikuwa wanamheshimu mtume, walikuwa hawanyanyui sauti zao mbele ya mtume. Tunakumbuka kisa cha nani? Cha Qais ibn Thabit ibn Shammas, pale ilipoteremka aya ya ayyuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum, enyi ambao mmeamini msinyanyue sauti zako zenu fawqa sauti nabii. Yule sauti yake kwa mazungumzo ya kawaida sauti yake inakuwa juu. Yani hii kuna baadhi ya watu, yani mazungumzo tu ya kawaida yeye ni sauti ya juu. Yeye akaona kwamba akienda msikitini akizungumza mazungumzo ya kawaida sauti itakuwa juu, akaona ajifungie nyumbani, akawa anakaa nyumbani huko analia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hamuoni vipi huyu? Wakaenda kumuuliza kumfuata, akasema naogopa nisije nikazungumza sauti yangu ikawa juu ya sauti ya nani? Ya Mtume. Hawa ni masahabu wa Mtume, Sheikh. Walikuwa wanamuadhimisha Mtume, walimtangaza Mtume. Uislamu ulikuwa Madina na Maka na baadhi ya maeneo machache katika Yaman, au baadhi ya maeneo machache katika Yaman na katika maeneo ya Jaziratul Arab kwa sababu ya Kiarabu.
Lakini masahaba wakamtangaza Mtume Uislamu wakautawanya bil jihad fi sabilillah, wakautawanya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa na masahaba, masahaba kimya kimya, hawanyanyui sauti zao. Masahaba wa Mtume sallam, masahaba wakienda vitani na Mtume sallam au wakienda eneo lolote, wakitaka kupumzika wanaangalia mti ambao una kivuli kizuri, sehemu ambayo ni nzuri, na anakaa Mtume. Kanu ashadda an-nasi mahabbatan linnabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na mapenzi ya hali ya juu ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Walikuwa na mapenzi ya hali ya juu Sheikh, walikuwa wanamtangaza sana Mtume kuliko sisi. Walikuwa wanafanya kila jambo lolote ambalo lina maslahi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanakufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma katika kisa ya Uhud, namna ambavyo masahaba walikuwa wanakaa mishale inatua katika migongo yao, wamemfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mishale isimfikie alayhi salatu wasallam. Wanapambana kwa ajili ya Mtume, lakini haikuwahi kutokea hata siku moja wakafanya mazazi, wakashirikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashirikia birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwahi kutokea, haikuwahi kabisa. Hakuna watu ambao walimuadhimisha sana, walimtetea sana, walinyanyua cheo cha Mtume kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwahi kutokea Sheikh wangu. Lakini wa maadhalika hawakuwahi kufanya maulid, hawakuwahi kufanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ilikuwepo na wao hawakufanya, ikiwa ni dalili ya kwamba kuacha ni sunna na kufanya ni nini? Ni bid'a. Fa in qala qailun, ikiwa atasema mwenye kusema mathalan, kana almani'u an al-ihtifali mawjuda, kizuizi zama za Mtume kilikuwepo. Mtu anaweza akaja akasema zamani kizuizi kilikuwepo zama za Mtume. Kwa nini? Lianna sahaba, kwa sababu masahaba wa Mtume sallam kanu yastaghiluna bil jihad fi sabilillah, wao walikuwa wakishughulika na jihadi fi sabilillah na kufungua miji ya Kiislamu na kupiga da'wa, na wale aima waliokuja baada yao wanaandika hadithi na kuandika vitabu vya tafsir, vitabu vya wanakusanya Qur'ani, wanasomesha ilmu wama ila dhalika, mpaka mambo yalipotulizana. Sasa hapo maulidi kaja. Abadan, tunasema hiyo hapana. Aljawab la, sio hivyo, bali kusherekea kulikuwepo, kusherekea kwa mambo mengine ambayo sio maulidi kulikuwepo. Kanu yahtafiluna biwalimati al-urs, walikuwa wao wakisherekea walima wa harusi. Hivi walima wa harusi na kusherekea mazazi ya Mtume nani bora? Yaani kusherekea ukiwa unaoa na kusherekea mazazi ya Mtume nini bora? Si kusherekea mazazi ya Mtume. Lakini wao hawakusherekea kwa sababu hii haifai. Hii ya kusherekea mazazi ya Mtume haifai. Ama hii ya walima ipo imethibiti. Hii ya kusherekea walima hii ipo, Mtume kaisema kairuhusu. Hii ya kusherekea walima Mtume kairuhusu. Hakika walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya hakika. Mtu akizaa mtoto mmoja wa kiume wanachinja mbuzi mbili, wanaitana, wanakula, wanagawa nyama. Tumeelewana hapo? Wanagawa nyama Sheikh. Walikuwa wanasherekea walima, walikuwa wanasherekea hakika. Mtu akipata mtoto wa kike mbuzi mmoja, walikuwa wanasherekea Sheikh. Watu wanakuja wanakula nyumbani. Lakini si hivyo tu, yaum al-eidain al-eidan, walikuwa wakisherehekea idi mbili, Eidul Fitri na Eid madha al-Adha. Walikuwa wanasherehekea Eidul Fitri na Eid al-Adha, na wanacheza wale mahabasha mpaka wanacheza ndani ya msikiti ile michezo ya vita, wanarusha mikuki, wanafanya kadha, wanaruka, ile michezo ya ushujaa wanacheza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaacha, kwa sababu ni yaumul farh, ni siku ambayo watu wanatakiwa wafurahike, washerekee. Walikuwa wanasherekea. Lakini Eid al-Milad, Kusherehekea mazazi ya Mtume sallama hawajasherehekea. Kwa nini hawakusherehekea? Kwa sababu haipo katika mwongozo wa Mtume, haipo. Lau kama ingekuwepo wangesherehekea kama walivyosherehekea walima wa harusi, wangesherehekea kama vile walivyosherehekea aqiqa mtoto akizaliwa, wangesherehekea kama vile walivyosherehekea ya Eid al-Fitr na Eid madha al-Adha, wangesherehekea, lakini hawakusherehekea, ikiwa ni dalili ya kwamba hii ambayo hawakusherehekea haipo, haipo kabisa. Kwa hiyo kusema kwamba eti wao walikuwa wanafanya hivi na hivi, kwamba wao walikuwa hawasherekei kwa sababu walikuwa na kila wakati vita wanafikia, hapana. Wao mbona walikuwa wanasherekea. Siku moja wale Ansar, masahaba wale Ansar, watu wa Madina, wao walikuwa na sherehe zao za Madina za kila mwaka walikuwa wanasherekea. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuelezea kuhusiana na kusherekea zile idi zao, zile sherehe zao. Mtume akamwambia la tahtafilu biha, hizi idi zenu, hizi sherehe zenu aziacheni. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala ashakubadilishieni, amekupeni Eid al-Adha na Eid madha na Eid al-Fitr. Kwa maana kwa mwaka nyinyi mnasherehekea Eid zenu hizi mbili. Hii Eid ya tatu ya kusherehekea mazazi ya Mtume mmeitoa wapi? Kwa sababu Mtume angewaambia jamani, hizi hapa ziacheni mlizokuwa nazo hizi za jahilia. Kuna Eid al-Fitr na kuna Eid al-Adha, lakini pia kwa nini msherehekee mazazi yangu? Sherekeni mazazi yangu kwa lengo la kunipenda, kuniadhimisha, kutaja utajo wangu, wa maila dhalika, kunitangaza kwa watu. La, Mtume akasema hapana, Allah amekupeni hizi mbili. Kakupeni Eid al-Fitr, kakupeni Eid madha al-Adha, hizi mbili. Tayib. Kwa hiyo ikawa swala liko hivyo. Tayib. Pia kuna athari ya Umar ibn al-Khattab, naam, ngoja tuisome. Jaa rajulun min al-yahudi ila Umar. Tunataka tutolee huu mfano huu wa kwamba sababu ipo, si ndio maana yake hiyo? Naam. Sababu ipo, lakini mtume akawa hajafanya pamoja na uwepo wa sababu ya nini? Ya kufanya, na kizuizi hakuna. Kwa hiyo fa fi'luhu bid'ah wa tarkuhu madha? Wa tarkuhu sunnah. Jaa rajulun min al-yahudi ila Umar. Alikuja mtu mmoja katika Mayahudi kwa Umar. Alikuja mtu mmoja katika Mayahudi, alikuja kwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala ya amira almu'minin, akasema ewe amirul mu'minin, innakum taqra'una ayatan fi kitabikum, hakika nyinyi mnasoma aya kwenye kitabu chenu. Law alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau kama hii aya ingeteremka kwa sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma 'idan, sisi hii siku tungeifanya kama ni siku ya nini? Ni siku ya sherehe. Qala sallallahu alayhi wasallam wa ayu aya? Qala radiyallahu ta'ala anhu wa ayu ayatin hi, hiyo ni aya gani? Umar akamuuliza huyu Yahudi, hiyo aya ambayo nyinyi lau kama ingeteremka kwenu nyinyi mngeifanya kuwa ni siku ya sherehe, ni aya gani? Qala qawluhu azza wa jalla, akasema ni kauli Allah azza wa jalla aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya hii ambayo ni aya ya mwisho, ambayo ni hiyo aya ambayo Allah amekuja kukamilisha Uislamu. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekuridhieni Uislamu kuwa ni dini ya haki. Qala Umar radhiyallahu anhu, Umar akamwambia yule Myahudi, wallahi inni la'alamu al-yawma alladhi nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wallahi mimi najua siku ambayo hii aya iliteremka kwa Mtume sallama. Kuhusu siku mimi najua. Wasaata allati nazalat fiha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na inajua ile saa, ule wakati ule ambao hii aya iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni saa gani na ni siku gani? Akasema na ashiyata Arafa yaum aljumaa, Ni jioni. Hii aya iliteremka jioni katika siku ya Arafa, siku ya Ijumaa. Sasa nini jawabu lake? ايش الجواب يا اخوه? Jawabu kwamba sisi hatusherekei. Ina maana huyu Myahudi alikuwa anawaambia nini? Myahudi anawaambia kwamba pamoja na kuwepo sababu ya kusherekea, ni kusherekea kwa nini? Kusherekea kwa ajili ya kukamilika Uislamu. Ndio alikuwa anataka hilo Myahudi, kwamba sherekeeni kwa ajili ya kukamilika Uislamu. Kwa maana hii ni sababu ya kusherekea. Sababu ipo haipo? Ipo. Kizuizi kipo hakipo? Hakuna. Yani kizuizi ambacho kinawazuia wasisherekee. Lakini wanasema sisi hatusherekei. Kwa nini hamsherekei? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yaj'al al-yawm, lam yaj'al, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yaj'al hadha al-yawma yawman lilihtifal, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuijalia siku hii kama ni siku ya nini? Ya kusherekea. Kwa sababu ya kusherekea ipo, lakini hatusherekei, hatukusherekea. Mtume hakusherekea. Kwa hiyo na mazazi ya Mtume yalikuwa na sababu, nayo ni mahaba, kumpenda Mtume, kunyanyua utajo wake, kusoma sira yake, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wasiompenda. Hizo sababu zilikuwepo zama zake Mtume, zama za masahaba, zama za maimamu, hawakusherekea. Kwa hiyo na sisi haifai kusherekea, tubakie pale pale walivyotufundisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqaidatu thaniya, kaida ya pili. Kaida gani? Kaida, kanuni kuhusiana ma tarakahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hukumu ya yale aliyoacha Mtume hakuyafanya. Yani ukiambiwa kwamba sasa ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila ambacho hajakifanya tusikifanye, tunasema naam, ikiwa kitu hicho kilikuwa na sababu ya kukifanya na Mtume hakukifanya, haifai kukifanya kwa ajili ya sababu hiyo, haifai, haifai abadan. Alqaidatu thaniya, ma tarakahu ma wujudi sababin yad'u ila fi'lihi, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na uwepo wa sababu inayopelekea kufanya. Yani Mtume kaacha, sababu ya kufanya ilikuwepo, naam, illa annahu wujida ma yamna'u min fi'lihi, isipokuwa kuna kizuizi kilichomzuia Mtume kufanya. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaka kuyafanya, lakini kukawa kuna vizuizi ambavyo vimemzuia asifanye. Kwa hiyo nini hukumu yake? Fafi'luhu ba'da zawali almani'i sunna, kufanya jambo hilo baada ya kizuizi kuondoka ni sunna. Yaani kuna jambo Mtume alitaka kulifanya kwa sababu fulani, lakini Mtume akashindwa kulifanya kwa sababu kuna kitu kimemzuia. Sasa je, nini hukumu yake? Wewe ufanye? Naam, itafaa wewe kufanya ikiwa hiyo sababu imepatikana na kizuizi kimefanyaje? Kimeondoka. Kishaondoka kizuizi, fanya. Tayib, mithlu salati tarawih, mfano ya salatu tarawih, mithlu salat at-tarawih. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bi ashabihi salat at-tarawih ba'd al-layali. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha Waislamu tarawih mwezi wa Ramadhani, aliwasalisha baadhi ya masiku, akawasalisha leo, kesho, kesho kutwa. Alianza na watu wachache, mara wanaongezeka wanaongezeka. Raitum kaifa ya ikhwa? Aiywa. Mara walipokusanyika siku nyingine, Mtume hakuja. Baada ya muda kwenda, Mtume akawatokea akasema, nimekuoneni, nimekuona kabisa, nimekuoneni hali ya kuwa mnanisubiri ili tuswali salatu tarawih kwa jamaa. Akasema, na mimi nimeacha makhafata an tufradha alaykum, mimi sikuja, nimeacha kuja ili msije mkafaradhishiwa mkaambiwa mswali salatu tarawih kila siku ikawa ni wajibu juu yako, ndio maana sikuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake akawa amefariki, watu wakawa wanasali tarawih furadan, kila mmoja akawa anasali kivyake tarawih. Umar ibn al-Khattab katika zama zake, si Mtume ashakufa, akawakusanya masahaba Waswali kwa imamu mmoja Ubay ibn Ka'b Sayyidul Qurra. Akawakusanya baada ya kuwa anaona huyu anasali huku, huyu anasali kule, huyu anasali kule, huyu anasali kule, wote akamwambia sasa njooni swalini nyuma ya imamu mmoja. Wakamkumbusha wakasema, ya amira almu'minin, turidu an taf'ala shay'an tarakahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hivi unafanya kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiacha? Akaambia hapana, sio hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili la kusali salatu tarawih kwa hii jamaa aliliacha kwa sababu aliogopa isije kawa fardhi, tusije tukalazimisha kwamba lazima tusali salatu tarawih. Ndio maana Mtume akaacha, na Mtume tayari ashafanyaje? Ashafariki. Kwa hiyo hatutofaradhishiwa tena. Kwa nini? Lianna alwahya inqata, kwa sababu wahi haupo tena, ushazuilika. Hakuna yoyote katika sisi ambaye atapokea wahi, hayupo. Wahi umekatika baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamna mtu yoyote, na utume hauendelei. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamun nabiyyin wal mursalin, ndio mwisho wa manabii na mitume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hakuna wahi, kwa hiyo hamna haja ya kuanza kuogopa ogopa. Raitum kaifa ya ikhwa, hamna haja ya kuogopa kwamba huende kafaradhisha. Hapana, nani ataleta taarifa hiyo? Hiyo taarifa itakuja kupitia kwa nani? Sisi tumeelewana hapo. Kwa hiyo mani iliyomzuia mtume ishafanyaje? Ishaondoka. Kwa hiyo tunaswali salatu tarawih, kuiswali ni sunna kwa sababu kizuizi kishaondoka. Kuna mifano mingi. Mfano mwingine, Mtume katika fathu Makka au alipoenda Madina, alipoenda Makka, ima ilikuwa ni wakati wa fathu Makka au ilikuwa ni wakati wa hijjatul wadaa, wakati yuko na mama yetu Aisha radhiallahu anha, akamwambia kwa malau kama hawa Makureishi wangekuwa wamesilimu muda mrefu, wasingekuwa ni watu ambao wamesilimu karibuni, basi hii Al-Kaaba ningeivunja nikaijenga katika kama alivyokuwa ameijenga Nabiiullah Ibrahim. Kwa sababu ile Al-Kaaba ilikuwa imejengwa kwa mduara, ilikuwa ni duara, na ilikuwa kuna baadhi ya maeneo waliacha. Kuna sehemu mkiwa mnaangalia ambayo inaitwa Hijr Ismail, kuna kiukuta kama kidapanda pale Makureishi walipoijenga kikabakia kile kijiukuta kile, na baadhi ya maeneo raitum kaif yakabakia baadhi ya maeneo, Sheikh wangu, ambao hayakujengwa katika hiyo Al-Kaaba. Kwa nini hayakujengwa? Kwa sababu ile mali ya halali ilikosekana, wakabaki na mali za haramu, ikabidi wajenge kama ilivyo, wakaacha sehemu hiyo, wakaachilia kwamba Al-Kaaba mipaka yake ni hii. Tumefahamiana hapo? Al-Kaaba mipaka yake ni hii, basi ikawa imeishia hapo, hawakuiendeleza. Sasa Mtume swalla sallam akawa ametamani kwamba kwa sababu katika Uislamu wa ila dhalika, na uwezo wa kuivunja na kuijenga tena kama ilivyokuwa katika zama za Ibrahim upo. Mtume akaogopea wale watasema kwamba Muhammad anajipendelea, Muhammad anataka aonekane yeye ndio kajenga Al-Kaaba wa ma ila dhalika, inaweza kapelekea katika mafsada makubwa, watu wakartadi wa ma ila dhalika, miongoni mwa mafasidi. Mtume akasema lakini ngoja niache hivyo hivyo. Ikaenda hilo katika zama za Abdullah ibn Zubair. Wakati Abdullah ibn Zubair anaitawala Makka, Abdullah ibn Zubair akaivunja Al-Kaaba, akaijenga kama alivyotamani nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu khalas watu sasa hivi wanajua dini. Kwa nini? Sio kizuizi kimefanyaje? Kimeondoka. Hiyo kuirudisha kama ilivyokuwa zama za Ibrahim ni sunna. Akaivunja, naona akaijenga kama alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mal asaf shadid, alipokuja nani huyu Yusuf ibn al-Hajjaj akawa ameivunja, ameipiga kwa manjaniki, ikawa imevunjika, akawa amerudishia kama ilivyokuwa, kwa sababu ya masala ya utawala, masala ya ugomvi kati ya watawala. Tumeelewa na ikhwa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa mambo haya ambayo inaweza kanizuiza. Kwa hiyo mukhtasari wa mambo kwamba katika hii kanuni, lile aliloliacha mtume, kanuni ya kwanza, lile aliloliacha mtume kukawa na sababu za kulifanya, hakuna kizuizi, lakini mtume akaliacha, kuliacha ni sunna na kulifanya ni bid'a. Na lile ambalo ameliacha mtume, sababu za kulifanya zipo, lakini ikawa kizuizi kipo. Tumefahamiana hapo?
Kulifanya baada ya kuondoka kizuizi ni sunna. Tumefahamiana hapo. Alqaidatu thalitha, kanuni ya tatu, ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma adami wujudi sababin yad'u ila fi'lihi, pamoja na kuwepo sababu ambazo zinapelekea kulifanya. Yani Mtume swala hilo hakulifanya, ma adami wujudi sababin, lakini sababu za kulifanya hakuna. Mtume aliliacha kwa sababu sababu za kulifanya hazikuwepo. Fahadha yajtahidu fihi alulama almujtahidin, hilo maulama mujtahidin watajitahidi, idha wujida sababun yad'u ila fi'lihi, pale ambapo itapatikana sababu inayopelekea kulifanya jambo hilo. Yani jambo zama za Mtume halikuwepo, sababu ya kulifanya haikuwepo, lakini sababu yake imetokea baada ya kufa Mtume, ima karibuni au kwa miaka mingi, ima kwa zama zetu au baada ya zama zetu. Kwa mfano kama sasa hivi hapa ya ikhwata, kuna mambo mathalan kuna masala mazima ya yani kuzalisha watoto au kupandikiza watoto katika chupa. Tumeelewana hapo? Haya mambo zama za Mtume hayakuwepo. Kuna mambo ya kutoa figo. Ndugu yako anaumwa kipenzi, mdogo wako au rafiki yako anahitajia figo. Sasa wewe unatoa figo yako unampa. Haya mambo hayakuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaangalia maulama wanasemaje. Tumeelewana hapo? Masala ya nani, benkul alban wa benku dima, benki ya maziwa, kwamba wale wanawake wanaenda wanajitolea maziwa hospitalini huko au sehemu ambayo inahifadhiwa, ili mtoto akizaliwa mama yake hana maziwa au mama yake amefariki hapo kwa hapo, tuchukue yale maziwa tumpe nini? Tumpe huyo mtoto. Tumeelewana hapo? Tumefahamiana hapo? Ni mambo hapo hayakuwepo zama hizo. Au masala haya, masala ya kuhifadhi damu, unaenda mabenki ya nani, unaenda nani Amana hospitali au hospitali yoyote ile katika sehemu unayokaa, au Muhimbili au ma ila dhalika, hospitali yoyote ile, unaenda kujitolea damu, ili mtu akija anahitajia damu wanampa nini? Wanampatia ile damu. Unajitolea lillahi azza wa jalla kwa ajili ya kuokoa maisha au afya za wale ambao wanahitajia hiyo damu. Nini hukumu yake? Tumefahamiana hapo? Ni mambo ambayo zama za Mtume hayakuwepo, sababu yake ilikuwepo, haikuwepo, na njia za kufanya za kuielekea hilo hazikuwepo. Sisi tumefahamiana hapo? Sasa zikishakuwepo hizo sababu kwamba jamani, huu mkono huu tunaweza tukauweka kwa mtu mwingine ukafanya kazi. Kwa hiyo tunasemaje, lau kama mathalan umekufa wewe, ukifa, je, tunaweza tukauchukua huu mkono wako tukauweka kwa mtu mwingine ukafanya kazi kabisa, tukaupandikiza, tukauunganisha na mtu mwingine, tukaunani ukafanya kazi. Ukasema mimi haina shida kwa sababu nitakuwa nishakufa, haina shida, uchukueni mpe mtu huyo fulani umsaidie lillahi azza wa jalla. Nini hukumu yake? Na yale mambo mengine almustajidat ambayo yanaitwa an-nawazil, tumefahamiana hapo? Yale mambo mapya ambayo yanakuja, sababu zake hazikuwepo zama za Mtume, yamekuja kutokea katika zama miongoni mwa zama. Hapo ndo wanasimama al-aimatul mujtahidun, wanasimama na kujitahidi na kusema kwamba hukumu ya hili ni kadha na hukumu ya hili ni kadha. Sisi tumeelewana masheikh wangu? Hiyo ndio masala haya. Kwa hiyo haya ndipo hapo inatokea ijtihadi. Ama masala ya pili yaliyotangulia, swala la kwa yani kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ni masala ambayo sababu zama za Mtume ilikuwepo, kizuizi kilikuwepo, hakija kuwepo na Mtume hajafanya. Kwa hiyo na wewe usifanye, kwa sababu hiyo sababu ambayo unataka kufanya ilikuwepo na Mtume aliiona na alijua na masahabu waliiona na walijua, hawakufanya. Kwa hiyo na wewe usifanye. Naona hapo. Ya pili, sababu ilikuwepo lakini kuna kizuizi kilimzuia Mtume. Kizuizi kikiondoka, basi unafanyaje? Unafanya, inakuwa ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuwaua munafiqun. Aliacha kuwaua munafiqun. Kwa nini aliacha kuwaua munafiqun? Aliogopa. Kwa nini aliogopa? Aliogopa watu wasije akasema kwamba inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki wanadhihirisha kwamba wao ni Waislamu. Tumeelewana hapo? Wao wanadhihirisha kwamba wao ni Waislamu, kwamba wao ni makafiri. Kwa hiyo akiwaua wale itaonekana Mtume kaua nani? Waislamu wenzake. Bora ngoja tuache.
Hiki ni kizuizi kimemzuia alayhi salatu wassalam. Sisi tumeelewana ya ikhwata? Naam. Kwa hiyo hizi ni kanuni tatu ambazo amezitaja al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. An-naw' al-khamis min al-adillah. An-naw' al-khamis min al-adillah, aina ya tano katika adilla, katika yani adilla nyingine insha Allah kuanzia an-naw' as-sadis min al-adilla tutaisoma baada salat al-maghrib hii al-khamis tuimalizie insha Allah ta'ala. Ni halu salaf, ni kutazama katika ile hali ya wema waliotangulia, yani kutazama hii ule muamala wa wema waliotangulia ulikuwaje huo muamala, yani tuangalie namna ya muamala wa wema waliotangulia, nini muamala wao ya ikhwa. Wa hiya adamu lihtifali, nao wao yani salafu salih walikuwa wao hawasherekei illa bima jaa bihi shari'u min alkitabin min kitabin au sunna, lile ambalo limeletwa na sheria kutoka katika kitabu au sunna. Yani wao masahaba walikuwa hawafanyi siku kuwa ni sherehe au mwezi kuwa ni sherehe au mwaka kuwa ni sherehe, isipokuwa kwa kutazama yaliyokuja katika Qur'an au katika sunna au kitu chochote kile, hawakifanyii sherehe isipokuwa kutazama kitabu au sunna. Na hiyo ni kisa kile ambacho tumekitaja cha Myahudi ambaye aliwataka masahaba, aliyekuja kwa Umar, hadith katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Iman, akasema ya Amir al-Mu'minin, anatoa ikhtirah, anawapa rai kwamba jamani, hii al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lau kama hii aya ingeteremka kwetu Mayahudi, sisi tungekuwa tunafanya sherehe ya siku ya kukamilika Uislamu. Sisi tumeelewana hapo? Sisi tungekuwa tunafanya sherehe ya kukamilika Uislamu. Umar radhiallahu anhu akamwambia, siku hii tunaijua na hiyo saa tunaijua, ilikuwa ni jioni ya siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, tena ulikuwa ni mwaka wa 10, hata leo mwaka tunaofahamu. Tena ilikuwa ni mwezi wa Dhulhijja na mwezi wenyewe tunaufahamu. Lakini la nahtafil, la nahtafil, sisi hatuwezi kusherehekea kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia kusherehekea. Al-mu'tamadu fil a'yadi, jambo ambalo linategemewa katika mambo ya sherehe na Idi, ma jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an madha min alquran was sunnah, yale ambayo yamekuja kwa Mtume sallam katika Qur'an na Sunna. Ama kuifanya siku au mwezi au mwaka au kufanya sherehe kwa ajili ya kitu, la naf'al, la naf'al. Tutafanya sherehe katika Eid al-Adha na Eid madha al-Fitr, Eid al-Fitr na Eid al-Hajj. Hizi zimekuja katika sheria kufanya Eid na kusherekea na kucheza. Tutacheza katika Eid hizi, tutafanya sherehe mtu akiwa naoa. Tumefahamiana hapo? Wanawake watapiga madufu, wameruhusiwa katika hili, lakini wanaume la. Tutasherekea katika hakika, tutasherekea naona katika hakika, katika harusi wama ila dhalik. Lakini katika mazazi ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi hatutosherekea, hatutosherekea kwa ajili ya kukamilika Uislamu, hatutosherekea. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu akawa hilo amelikataa, akawa amemkatalia al-Yahudi kwamba hili ni jambo ambalo haliwezekani, sisi hatuwezi kusherekea kwa sababu hatuwezi, kwa sababu al-mu'tamad katika Eid ni yale ambayo imekuja kwa Mtume sallam au Mtume ameyaona akawa amekili, kama alivyoona wale mahabasha wanacheza msikitini, Mtume akawakubalia, kwa sababu ilikuwa ni yaumu madha, ilikuwa ni yaumul farh, yaumu Eid al-Adha na Eid madha, Eid al-Fitr. Lakini wale Ansar walipotaka kushirikia zile Eid zao na zile sherehe zao walizokuwa wakishirikia, Mtume akawa amewakataza, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni Eid al-Adha na Eid madha, Na Idi al-Fitri. Lakini pia mtu anapokuwa anaoa, Mtume akamwambia aulimu wala bimadha wala bishaa, kwamba fanya walima wala kwa mbuzi, yani wala hata kama kwa kitu kidogo ni mbuzi, yani unachinja mbuzi unafanya walima, basi fanya walima kwa hilo, na akaturuhusu katika aqiqa wama ila dhalik. Kwa hiyo yale ambao hatujaruhusiwa haifai kuyafanya, au kuanza kuundaunda mambo kwamba jamani, tunataka tumpende Mtume, tuwatangazie watu kwamba tunampenda Mtume, tushangilie, tunywe, tugaragare, tumfanye kadha na kadha, tumswalie Mtume. Hapana, Mtume tutamswalia, Mtume tutamwadhimisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamtaja, Mtume tutamfanyia kila jambo ambalo linatakiwa kufanywa, lakini hatutosherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Katika majlisi baada salati al-maghribi insha Allah tutakuja katika an-naw'u as-sadis min al-adilla.